Sawa semaji, siku moja nyuma baada ya wazao hao wawili tumemshuhudia, sijui ndio huyo au sio huyo, mchanganyiko wa Caicedo na kutoka familia ya N'Golo Kante, Alassane Kante. Sijui kama ndio yeye, kwa sababu ndio ulizungumza. Kama ndio yeye utatueleza na kwa nini umemsema akiwa na sifa hizo. Kama sio utatuambia, lakini sio mbaya ukatueleza mchakato wake hadi anapatikana, kwa sababu tulisikia haikuwa Kante, kulikuwa kuna mwingine, vitu vya namna hiyo. Sio mbaya ukatueleza pia maeneo mengine yote hayo.
Anaitwa Alassane Maodo Kante.
Rudia tena.
Alassane Maodo Kante ni familia moja na N'Golo Kante, ba mkubwa na mdogo.
Huyu Mfaransa huyu N'Golo Kante, eh?
Kaka.
Huyu N'Golo Kante wa Ufaransa au kwenu kule?
Huyu sasa ndani yake ndo ana Caicedo.
Huyu wa kwetu sisi huyu.
Na ni moja kati ya dili gumu sana ambalo tumelifanikisha kwa kutumia akili. Msimu huu ulikuwa ni msimu wa Alassane Kante kutoka timu aliyokuwepo kwenda timu kubwa zaidi Afrika hii. Lakini Simba tukawahi tukamchukua. Lakini nataka nikuhadithie nyuma ya usajili wa Alassane Kante. Baada ya msimu kumalizika, tukakaa na Mwalimu Fadlu tukamuuliza, akatupa ripoti yake. Tukamuuliza kwenye eneo la kiungo, akawa amesuggest viungo kama 8 hivi. Tukamuuliza yupi hapa ni silaha yako namba 1 kwenye eneo la kiungo? Akatuonesha Alassane Kante. Tukamuuliza tupe sifa zake, akatuorodhesha sifa zake, tukasema sawa. Tukamwambia lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Conte, sihofii kumtaja.
Conte kocha.
Conte jina lake la mwanzo limenitoka. Tukamuuliza huyo vipi, maana tumecheza naye tunamfahamu. Akasema huyu naye ni mzuri, lakini akatupa sifa zake. Baada ya kutupa sifa zake, conclusion ya mwisho ikawa ni kwamba Kante ni bora zaidi kuliko ya Conte. Kwa hiyo tukaondoka na jina la Kante. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba kuna watu huwa wanafuatilia nyendo zetu. Huwa wanataka kuona Simba tumescout wapi ili wakafanye vurugu. Kwa hiyo tukamuuliza Mwalimu Fadlu ya kwamba una uhakika huyu Kante ndio unayemtaka na sio Conte? Akasema mimi ninayemtaka ni Kante kwa sababu nimemfuatilia, nimemuona ubora wake. Na huyu nimemfuatilia, nimemuona ubora wake, lakini huyu Kante mimi ndio roho yangu, nikimkosa huyu na maisha yangu yatakuwa magumu hapa Simba Sports Club. Baada ya kutuambia vile, ikabidi tutumie akili ya kazi. Tunafanyaje sasa? Tukavujisha jina la Conte.
Kumbe haikuwa hivyo inavyozungumzwa, eh?
Tukavujisha jina la Conte kwa watu. Watu wakaanza kumwandika Conte kwamba Simba anamtaka Conte, Simba anamtaka Conte. Na hatukuishia hapo, tumekwenda mbali zaidi, tukatuma ofa.
Elesha.
Wakati huo hatujaanza mazungumzo yote na Alassane Kante, tukatuma ofa. Wale ambao tunafahamu huwa wanapenda kufuatilia nyendo zetu, lengo letu kubwa ni kuwahamisha wasitufanyie vurugu kwa Alassane Kante. Kwa baada ya kuvujisha ya kwamba tunamtaka Conte, na wenyewe wakatoka mazima huko
Kahamia mazima.
mpaka kwa Conte mazima. Tulivoona wamefika kule, na huku waandishi wanapampulisha na sisi tunazidi kuwapampulisha.
Na wewe ukiwa mmoja wapo.
Tukatuma na ofa, na mimi nikiwa mmoja wapo nikawaambia kwamba mwalimu wetu Fadlu anamtaka Conte. Wale wakazidi kupata moto.
Kumbe maneno kuambiwa changanya na yako.
Tukatuma na ofa Gelesha, tukaachia picha ya Musa Kamara Pin Pin akiwa ameshika jezi ya Sfaxien na Conte ameshika jezi ya Simba. Tukaiachia makusudi ile kwenye mitandao, ikazidi kupata moto namna hii kwamba Simba anakaribia kumpata Conte. Wale mabwana kule wakaongeza spidi, tukapeleka ofa. Thamani ya mchezaji original haikuwa ile ambayo walimnunulia. Baada sisi kupeleka ofa, Na wale wakaongeza ofa juu zaidi.
Bana sisi kupeleka ofa Geresha.
Baada ya sisi kupeleka ofa Geresha, pap, na wao wakapeleka ofa ya juu zaidi. Wale wenye mchezaji wakatupigia simu, jamani, kama mnamtaka huyu mchezaji ongezeni ofa, kwa sababu kuna mwenzenu wa huko huko ameleta ofa kubwa zaidi. Sisi tukamute ile, hatukujibu, tukatulia sasa pale tuangalie spidi yao, huku tunaendelea kuchonchea, tunaendelea kuchochea.
Tunakuja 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 tupo
Ehe, Simba anakaribia, Simba anakaribia, Simba na mazungumzo, Simba na mchezaji wanaelewana, taarifa zinakwenda tu. Wale mabwana kule wanaongeza pressure. Tukaja kusikia wanakwenda kule kule, tukasema
Wameingia sasa.
tunakaribia kujaa. Wakati huu hatujafanya mazungumzo hata mara moja na Alassane Kante. Kwanza tunahakikisha hawa wanampata huyu mchezaji, ndio sisi tunakwenda kwenye target yetu. Tukaendelea kupiga pressure. Baada ya kusikia ITC imetoka, tukasema tayari wameshampata mchezaji, sisi wacha tuendelee na maisha yetu. Tulivyomalizana naye, tulivyomaliza mpango huo, sisi ndo tukaelekea sasa kwa Alassane Kante, tukatuma ofa, ofa ikakubaliwa, tukamsaini kijana, tumemtambulisha amekuja Unyamani. Kwa ndio akili ambayo tumeitumia.